Mtazamaji wa Mashwishwi TV, bado tupo maeneo ya Jangwani, mtaa wa Twiga, hapa sehemu ambayo makao makuu ya Young Africa, ambapo leo wana jambo lao zito kabisa, wanakula pilau, wana jana jezi rasmi kabisa siku ya leo. Mbele yako tunaye mtoto wa mjini, mtoto wa gerezani kabisa, anaitwa Lina Yanga. Lina Yanga, mzima?
Niko poa.
Eh bwana, kama uko poa sawa. Kabla ya kuongelea swala la jezi, juzi kati kulikuwa na hamasa mbili tatu, lakini sura yako ilikuwa adimu kuonekana pale. Kila mtu anauliza Lina wapi, Lina wapi? Tulikuwa Karume, tukawa Coco Beach, tukawa Mbagala, tukawa Feri. Lina anaonekana kuwa mtoro. Shida ni kitu gani?
Sio kwa mtolo, ni majukumu yalinibana. Si unaona kama leo jezi zimetoka. Just imagine unauziwa jezi inaenda mpaka 80,000. Niambie sasa kama umeenda kwenye hamasa, hela ya kufanyaje kununua jezi ungeipata wapi? Hapana, nisingeipata. Kwa hiyo hapana, sio ma sponsor without working, my dear.
Sponsor. Kuna masponsor.
Even you are employed to Mashwishwi TV, that's why you survive. Me, I do my simple work so that together to gain a living. So I had to do work so that I can be comfortable when I'm buying the jezi. I should be comfortable, nisianze kumuomba mtu. Hata wakiniambia 80 nanunua tu, hata wakiniambia laki nanunua. Kwa hiyo nilikuwa busy kwa mbao, yani mimi nawashauri kwa kama mtu una muda fanya hamasa za Yanga because ni klabu ambayo inatupa raha. Kama una muda, Mungu anasema kwanza tafuteni riziki, tafuteni hela, sio akubariki una nini, akubariki una nini, akubariki ufanye kazi alafu then useme Mungu nibariki. Hapana, you have to do work, you have to work so that to get a living. Kwa hiyo na mimi nimejaribu kusitisha kidogo ili nipambanie nipate hela ya jezi. Unfortunately kesho nitaenda nimeng'aa, nimeshapata jezi zangu, ingawa za njano zimeisha mapema, ndo zilikuwa jezi pendwa. But all I can say, we are focusing forward. We are focusing on the tomorrow's match. Yeah.
Wewe unahisi kwa upande wako wewe, hawa ambao tunawaona kila siku kwenye hizi hamasa, kila siku tunamuona mwalimu, kila siku tunamuona mzee Otopolo, kila siku tunawaona watu ambao ni wakina Godi, wakina nani, wakina Kigelegele, wale unahisi wana muda au unahisi kuna chochote wanakipata kutoka kwenye Yanga? Kwa sababu tunaona kwenye kila jambo la Young Africa, kwa sababu hapo umezungumzia swala la muda na wao tunaona kwenye kila hamasa.
Wengine wana biashara zao. Siwezi jua, wengine wana biashara zao, wamewaajiri watu wanawaingizia hela. Mimi sina biashara, nafanya kazi ili kupata hela. Kwa hiyo that's why nakuwa nashindwa. Unakuta wengine wapo Yanga muda mrefu wameshapata vitu ambavyo vinawapushi, wana viuchumi wao, wanavitega uchumi vyao. Kwa mimi sina bado. I'm still fighting, I'm still struggling. Kwa hiyo lazima niwe mwazi. Mtu hawezi kuja kuniuliza leo una nini Lina. Mimi nimeajiriwa, nini nimeajiriwa? Yeah.
Umelipokeaje swala la Rais Engineer Hersi siku ya jana kutangazwa kuwa mwenyekiti wa vilabu vya Afrika? Kutokana kuna baadhi ya interview tulikuwa tukizungumza na wewe, unatoa maua mengi sana kwa Rais Engineer Hersi. Ili ambalo limetokea siku ya jana, wewe kwa upande wako mapokezi yake yalikuwaje?
It's very unbelievable, it's very unexpectable because Rais Engineer Hersi, mimi nawaambia leo hii hata akisimama akaenda kugombea urais wa Tanzania, mimi na asilimia chache sana za yeye kukosa kufanyaje kupata kura. Ni asilimia 99 kama alizopata, moja ikaungua. Ni asilimia 99 za kushinda, moja ya kutoshinda. Kwa sababu gani? Ni mtu ambaye ametulia. Unajua kiongozi ukiwa umetulia, unajua unafanya nini kwa wakati gani, kwa wakati sahihi, wapi na wapi. Unaweza kuiongoza, unaweza kuwaongoza watu. Lakini kama wewe ni kiongozi ambaye unabwabwajwa, you are not, yani hujatulia katika uamuzi wako, katika uongozi wako, huwezi kufanya kitu. That's why unamuona ni mtu wa busara sana Engineer Hersi. Ni mtu anapeleka vitu taratibu taratibu, kama aendi kumbe ndo anaenda, kumbe ndo anapiga hatua. I was very happy, everyone was a Young African supporter was very proud of knowing Engineer Hersi, was very proud him being our president of Young Africans, kwa sababu ameonyeshea njia wengine watakao kuja, atakuwa anasema mimi na role model wangu ni Engineer Hersi. Yeah.
Kura ambayo imeharibika umesema ni moja, kura imeungua. Unahisi imetokea nchi gani?
Sijui au ukute ni Mangungu kama alikuwa anapiga kura, try again sasa alikuwepo na yeye pale.
Try again ndo alikuwepo.
Ukute yeye ndo akupiga kura ikaungua.
Ukute ni yeye.
Ukute ni yeye.
Sawa, kuelekea katika mtanange wa siku ya kesho, mlipoteza nyuma kati yenu nyinyi na CR Belouizdad. Hili haliwapi uchache wa kusema kwamba kuisusia mechi kama baadhi ya mashabiki wanavyosema kwamba Hatuji tena uwanjani, mashabiki wa Simba Sport Club walivyokuwa wamescore na ASEC Mimosas. Nyinyi kwa upande wenu tumeona mnakuja na asilimia nyingi zaidi ya kusema tunaenda tunaujaza uwanja, na dalili tumeiona hapa leo. Kesho mechi, lakini leo magari mengi yametoka mikoani wamefika hapa. Kinachowapa ujasiri hasa kitu gani wakati mmepoteza mchezo huko nyuma?
Kinachotupa ujasiri ni nini? Ni kwamba tulikuwa ugenini. Kwa hiyo mechi zako, sisi target yetu kama Young Africans inabidi tushinde mechi tatu, tuchukue point ngapi? Point 9 nyumbani. Afu ugenini hata tukipata moja tunakuwa already we are having a high capacity of qualifying to the next group. Lakini wenzetu wameanzia hapa nyumbani hawajapata point 3, wamepata wamegawana moja moja. Wakienda sasa ugenini itakuwaje? That's why sisi unatuona Young Africans tuna furaha sana, kwa sababu tunaamini tumeshaweka target ya kwamba akija mtu nyumbani lazima tufocus nyumbani tupate matokeo mazuri. That's why unaona wanayanga wana furaha leo hii wananunua majezi. It's because we are still hoping to our team kwamba tuna mpira mkubwa, tunacheza kikubwa, tunacheza as a team ambayo imeingia kwenye klabu bingwa.
Wanasema ladies first, na wewe ni mtoto wa kike, lakini kwenye swala la Baka Day, swala ambalo limebrandiwa sana kwa kuvaa misuli, hawajasema vazi rasmi la mtoto wa kike itakuwa ni lipi. Wewe umejiandaa na kuvaaje siku ya Baka Day?
I will wear just normal, in spite I will be wearing my jersey. Itakuwa ni kitu ambacho kimenitambulisha kwa sababu nitakuwa nimevaa jezi yangu mpya, sina mbambamba. Kwa hiyo I can say mimi nitavaa jezi yangu ndio itanitambulisha kwamba nimeenda na mtoko wa Baka, kwa sababu nimetoa 50,000 yangu nikanunua jezi nikavaa. Kwa hiyo I will just wear as casual.
Na umelipokeaje swala la mzawa, kwa sababu tulizoea alikuwa Max Nzengeli akawa Ki Azizi, safari hii ni mzawa. Upande wako wewe uliposikia rasmi kwamba bwana ni siku ya Ibrahim Bacca Day, wewe kwa upande wako ukalipokeaje?
Mimi nilifurahi kwa sababu tunaendelea in spite of kuwa mzawa, tunaendelea kupromote hata utamaduni wa Afrika, utamaduni wa Young Africans, utamaduni wa nchi yetu. Kwa hiyo ni kitu ambacho it was very proud, kimewashika Watanzania wengi, kimewashika wanayanga wengi, ndio maana umeona wakawa wanaenda kwenye hamasa wamejifunga misuli, yani hivyo things went on, yani hivyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi nimefurahia, huwezi kunioji nikasema sikufurahia, nitaulizwa kwa sababu gani?
Lakini semaji la Simba Sport Club Ahmed Ally alibeza vazi la msuli akasema mnamvalia msuli Mwarabu, akaweka emoji ya kucheka. Upande wako wewe kama shabiki kindakindaki wa Young Africa na mwanachama, unalizungumziaje hilo la kubezwa kwa sababu yule ni Mwarabu?
Unajua lazima wafariji wana Simba wenzake. Kwa hiyo lazima hivyo emoji fulani avuweke ili awafariji wajione kwamba sio wao, hawako peke yao. Hawako peke yao, wapo na ni msemaji anawasupport. That's why unaona anatembelea kiki ya Young Africans kuwasupport, kuwafariji Simba wenzake. Maana mabango yanawachanganya changanya. Moja liko Magomeni la video kabisa.
Maana umekagua kagua jezi, hamna lile neno la kuandikwa kwamba Simba mnyama mkali?
Hamna, never, never, it can never happen.
Tuliona kuna
Sheria Ngowi is the best designer I have ever seen in this Africa.
Bwana, best wishes kwa siku ya kesho.
Thank you very much.
Bwana, huyo ni Madam Lina, tulikuwa tunazungumza naye maeneo haya Jangwani, mtaa wa Twiga. Kaongea mambo mengi sana kuhusiana na Engineer Hersi, kuhusiana na Yanga yake kuelekea siku ya kesho katika mtanange mkubwa sana wa Young Africa pamoja na Al Ahly. Hii ni Mashushu TV kutokea updates zote zinatokea maeneo ya Jangwani hapa. Tuendelee kusubscribe, kulike, kushare pia kucomment. Jambo hilo kubwa sana la kesho, tukutane pale uwanja wa Lupaso Benjamin Mkapa. Asante.